Yangu naitwa Konzira John Maganya, nina umri wa miaka 24, ni mama wa mtoto mmoja. Kabla ya kupata mtoto, nilipokuwa na ujauzito, nilikaa kwa muda miezi 10. Nilipoona miezi imepitiliza, nikaanza kuhangaika. Nikaanza kwenda kwa waganga. Unaona, nilipoenda kwa waganga wakaniambia kwa nitajifungua, lakini pia nitakosa mtoto, hata mimi mwenyewe pia nitakufa mimi pamoja na mtoto wangu. Kwa kila sehemu nilizoenda, nilienda sehemu kama 5, waliniambia hivyo hivyo. Baada hapo kulikuwa nikiendelea kuhangaika hospitali, pia hospitali waliniambia kwa nina uwezo wa kujifungua lakini mtoto nitakosa, ila mimi nitakuwa salama. Basi baba yangu akanipigia simu akanambia niende kwa Suguye Matembele ya pili. Dada yangu akanisindikiza mpaka huko. Nilipofika siku ya kwanza nilienda kwa ajili ya kujisajili. Baada hapo nikaenda kwenye ibada. Nilipoenda kwenye ibada nikakutana na mchungaji. Nilipokutana na mchungaji akaniombea, ambapo kesho yake ilikuwa siku ya Jumatatu nikaelekea kwenda hospitali.
Dieu est capable, Dieu est puissant, Dieu est extraordinaire. Il travaille avec le ministère des dons qui sont très puissants.
Mighty name of Jesus.
Alors que Dieu dit un prophète Nicolas Suguye, ministre des et les personnes qui ont des problèmes, qui sont la prière.
Kila roho iliyokutoka hapa, jini uingie ndani yake. Shetani mwachie, mwachie, mwachie haraka.
La délivrance est efficace La puissance du Saint-Esprit continue à se manifester, à circuler.
Mwachie uchungu, mwachie haraka. Kwa jina la Yesu. Mwende ukazae.
Dieu va vous délivrer, Dieu va vous guérir par le nom puissant de Jésus-Christ.
Nenda ukazae. Nenda ukazae.
Ouvrez votre esprit, ouvrez votre cœur et Dieu a la puissance extraordinaire.
Nenda ukazae. Nenda ukazae. Kwa jina la Yesu.
Il va vous toucher, il va vous délivrer par le nom puissant de Jésus-Christ.
Jesus.
Nilipoenda hospitali madaktari nilipowaelezea, waliponipima wakaniambia mapigo ya moyo ya mtoto yameshuka, kwa hiyo hata nitakapojifungua mtoto hataweza kutoka mzima. Mpaka siku ya kujifungua ilipofika nilikaa siku 2. Mtoto alipotoka huku tumboni ikaonekana kwa hakuna maji. Wenyewe madaktari wakawa wanashangaa, vimewezaje mtoto ametoka bila maji? Unaona, wote wakawa wanashangaa, wakaitana madaktari wakawa wanashangaa. Lakini pia namshukuru Mungu nilikuwa mzima na mtoto alitoka mzima. Namshukuru Mungu wa Nabii Suguye, mimi na mtoto wangu tupo salama na wazima, na mtoto wangu ndio huyu wa kiume anaitwa Marsad Ramadhani. Na washauri wenye changamoto kama zangu na hata nyingine za kupata mtoto, wenye magonjwa mbalimbali, na washauri mfike kwa Nabii Suguye Jumapili kwenye ibada hii Matembele ya pili, mje kupokea upako kama mimi nilivyopokea.